Naam, bado tunaendelea na simulizi yetu hii ya Niliua kwa Sababu Nakupenda. Mwandishi ni Fabian Babuya. Mawasiliano ni 0621 56 76 72. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sehemu ya tatu. Alidai kwamba hiyo ingeniweka kwenye mikono salama ya kupata msaidizi ambaye angenisaidia kuendeleza mali ambazo niliachiwa na wazazi wangu. Nami nikaahidi kutomwangusha katika hilo. Ila kutofuata ushauri wa shangazi ndilo kosa ambalo limenifanya najuta kuwa mwanadamu hapa duniani. Kama ningemsikiliza mwanamke yule, basi huenda hivi ninavyoongea na wewe nisingekuwa nyuma ya hizi nondo nikisubiri kitanzi kipite na shingo yangu. Siku ya mwisho ya kuongea na shangazi yangu ndiyo siku ambayo nilitakiwa kumsikiliza kuliko siku zozote zile kwenye maisha yangu. Ila kutomsikiliza kwangu kumenifanya nibaki nalia na moyo wangu nisijue wapi pa kukimbilia. Najuta kutomsikiliza shangazi. Neno lake la mwisho alisema, mwanangu, mimi naondoka, naumia sana kukuacha mpweke peke yako duniani. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Sijawahi kuwa na mtoto ila ulinifanya nijione mama. Nawe bila shaka ukaamua kuniita mama na sio shangazi. Hilo ndo jambo pekee ambalo limenifanya niishi kwa furaha sana tangu siku ambayo niliyachukua majukumu ya kukulea. Najua hata kaka yangu huko hatafurahi kabisa mwanaye kubaki peke yake, ila kuna muda maisha huwa yanafika mwisho na kila mtu ana ukomo wake. Nitamwomba msamaha kwa kuacha peke yako kama wao walivyoamua kukuacha, ila nisikilize sana mwanangu kwa mara ya mwisho. Wewe bado ni kijana mdogo sana ambaye unamiliki mali nyingi, hivyo kila mtu atakutolea macho, hususan wanawake. Usije ukadhani labda wanakupenda. Hapana, wengi wanazipigia hesabu hizi mali unazomiliki, hivyo wanajua kwamba wakikuweka karibu basi wataweza kuzipata kama sio kuzila kirahisi. Mwanamke utakayeamua kuishi naye na kukupenda, hakikisha kwamba hajui kama wewe una pesa. Usije ukafanya hili kosa mwanangu, tafadhali sana, kwa sababu utaishia pabaya sana na huenda utakuja kuichukia hii dunia. Ishi maisha ya kawaida kama watu wengine wa mtaani, ili mwanamke utakayempata akupende wewe kwanza kabla ya kuzipenda pesa zako. Muda mwingine mwambie kabisa hauna pesa za kumpatia, hata zawadi tu akuvumilie, ukipata utampatia kila kitu. Kaishi kwenye chumba cha kawaida cha kupanga kwenye mitaa ya kawaida, ili amini kwamba wewe ni kijana mwenye maisha ya kawaida tu. Ukipata mwanamke ambaye atakubaliana na yale maisha yako, mwanamke ambaye atakupatia furaha na kuamua kukubali na kila kitu chako, mwanamke ambaye atakuwa tayari kukusaidia ukiwa hauna, mwanamke ambaye wewe ndio utakuwa kipaumbele chake kikubwa licha ya kujua hauna maisha. Kama akitokea mwanamke wa hivyo ukamaliza naye miaka miwili na baada ya kuheshimu na kuishi kwenye misingi ambayo nimekuelekeza hapo juu, basi huyo mwanamke muoe haraka sana, anza naye maisha, ndipo akujue sasa kwamba unazo pesa. Nimekusisitiza hilo jambo kwa sababu mimi ni mwanamke na hilo ni muhimu kwa maisha yako. Wanawake mara nyingi huvutiwa na vitu vinavyowapendezesha macho yao kwanza, na ndipo vitu hivyo vinakuja kuingia kwenye mioyo taratibu. Hivyo ndiyo sababu kubwa huwa unaambiwa mwanamke anakuwa anakupenda taratibu. Hivyo kama watajua una pesa, basi utawavutia wote, ila hawatakupenda zaidi ya kuvutiwa na vile vitu vizuri walivyoviona kwako. Kwa hiyo kama kuna mwanamke licha ya wewe kuwa wa kawaida na bado ukamvutia kwenye macho yake na ukaona kabisa wewe unamfaa, jua huyo ndiye. Mwanangu, nilitamani sana kuendelea kuongea na wewe, ila nahisi nimechoka sana. Naomba mama yako nipumzike, ila kabla ya kufanya hivyo kuna mambo mawili ya mwisho unapaswa kuyaweka akilini mwako na kuyazingatia sana. Jambo la kwanza, kwenye maisha hakuna nafasi mbili. Nafasi huwa ni moja tu siku zote, na nafasi hiyo wanaohitaji ni wengi sana. Hivyo kama ukipata nafasi hiyo, hakikisha unaitumia kwa uwezo wako wote ulipoishia. Jambo la pili, kwenye maisha yako usimkosee mtu wala usifanye kosa kwa sababu unajua kwamba kuna neno samahani. Kuna muda neno samahani halina thamani kabisa mbele za watu.
Zile ndizo zilikuwa sentensi mbili za mwisho shangazi yangu kabla hajafumba macho yake na kupoteza maisha. Hizo ndizo kauli ambazo kwenye maisha yangu yote zimeishi, ila nikisahau ile misingi kabisa ya kwanza ambayo nilitakiwa kuwa makini kuliko kwenye hizi zingine. Shangazi yangu alifariki nikiwa naelekea kumaliza kidato cha sita, hivyo maisha ya upweke yakanivaa huku nikijaribu kufanyia kazi ushauri wa shangazi. Nilichokosea ni kwamba sikutakiwa kujaribu ushauri, bali nilitakiwa kuufanyia kazi moja kwa moja. Mapenzi yakaja kuniponza na kunifikisha hapa. Nilitumia hisia sehemu ambazo nilipaswa kutumia akili. Maskini Samson, mimi nastahili haya. Nilikuwa mjinga sana kushindwa kumsikiliza shangazi yangu kipenzi, licha ya msiba wa shangazi yangu kuniletea majonzi makubwa, ila siku zote muda huwa hausimami, na ndivyo ilivyokuwa. Siku zilipita, majuma yakakatika, nikawa nimefanikiwa kujiunga na chuo cha Mzumbe Mbeya, huku nikiwa naendelea kusimamia biashara zangu ambazo ziliendelea kukua siku baada ya siku. Kitu ambacho nilikuwa nacho makini sana kwenye maisha tangu nazaliwa ni mapenzi. Sikuwahi kupenda hata siku moja, wala kujaribu kuingia kwenye mapenzi. Nilikuwa ni mtu ambaye niliamua kuishi maisha yangu ya kawaida tu kama shangazi yangu alivyoniasa. Yale maisha huenda alinipa somo kubwa sana, kwani kuishi kwangu kawaida kulifanya wanawake wengi wasiwe na muda na mimi. Ila wale vijana ambao walikuwa wanaigiza maisha hayo ya chuo, kila mwanamke alitamani kuwa nao. Hilo lilikuwa somo kubwa sana kwangu na kuyakubali maneno ya shangazi yangu kwamba alikuwa sahihi. Hivyo ikanifanya kuishi maisha yangu kwa utulivu bila usumbufu wowote, nikiwa nimepanga chumba cha jirani na chuo ambacho kila wikendi nilikuwa narudi nyumbani na kuhakikisha biashara zangu zote zinaenda vizuri. Maisha yangu hayakuwa na kasoro yoyote, ila mpaka nilipoingia mwaka wa pili chuoni. Ule ndio mwaka ambao ulinibadilisha taswira nzima ya maisha yangu baada ya kukutana na mwanamke mrembo aitwaye Davina. Sio kwa mwanamke huyo alikuwa mgeni pale, hapana, bali mwaka wa kwanza hatukuwa na ukaribu wowote. Kilichofanya mpaka tukawa karibu ni baada ya kupangwa kwenye kundi moja la majadiliano. Kidogo nilikuwa na uwezo mkubwa sana kichwani, na hilo Davina alitambua baada ya kuwa tunafanya majadiliano ya kundi pamoja, na hapo ndipo akaniomba urafiki. Aliomba kwa kusema kwamba anatamani niwe namfundisha baadhi ya masomo ili asije akafeli, maana mimi naonekana kuelewa zaidi. Sikuwa na baya na mtu yeyote, basi nikakubali na kumwahidi kwamba nitamsaidia kadri ya uwezo wangu ulivyo. Halafu ambapo kungebakia angemalizia yeye, ila sikuruhusu aweze kunijua kiundani, maana huenda ingeleta matatizo baadaye. Ile hali ya kutufanya tuwe karibu sana kwa muda ambao tulikuwa tupo chuo, kwa maana ungetukuta tunasoma pamoja, na hata tulipoingia kwenye vipindi hakubanduka pembeni yangu, hivyo ikamfanya na yeye kuwa mtu ambaye anapenda kusoma na akawa na uwezo mkubwa. Hiyo ikanifanya nifurahi sana. Mazoea yalizidi kiasi kwamba ikapelekea watu kuanza kuhisi kwamba sisi ni wapenzi, kitu ambacho sikutaka kisambae. Hivyo nikamwomba awathibitishie watu kwamba sisi si wapenzi. Kwa jambo hili Davina aligoma na kudai kwamba tusiwajali watu, kikubwa sisi tunaojua ukweli, basi haina shida, kwa maana hatuwezi kuwapangia watu cha kusema. Nikaufuata ushauri wa Davina. Mazoea yalizidi sana, ikafikia hatua akadai anapenda sana kusoma, hivyo hata baadhi ya siku angetamani tuwe tunasoma pamoja, kwa maana peke yake ingekuwa ngumu. Kitu ambacho nilikisoma kwa Davina kwa kipindi ambacho nilikuwa naye karibu ni kwamba alikuwa mwanamke alipenda mambo mazuri, hakupenda shida kabisa kwenye maisha yake. Siku moja majira ya usiku alikuja kwangu ili aweze kujisomea kama alivyokuwa anadai yeye. Sikuwa na hiana, nikaenda kumpokea na kumpeleka kwangu. Kuna kosa ambalo nadhani nililifanya kwenye ule ushauri wa shangazi yangu wa kusema nikapange alafu niishi maisha ya kawaida kama wengine, nilisahau. Licha ya kupanga chumba cha kawaida, lakini bado samani za ndani kwangu zilikuwa za bei ghali, japo kwa maisha ambayo nilikuwa nimeishi kwangu mimi niliona za kawaida sana. Sikuwa mtu wa kwenda kwenda kwa watu, huenda ningepata somo zaidi kuhusu maisha ya kawaida ambavyo watu wanastahili kuyaishi. Baada ya kufika ndani, alionekana na kushangazwa na geto langu lilivyopambwa kwa samani ambazo mimi niliziona za kawaida. Sasa sikujua kama huko atokapo au kwa wengine ilikuwaje, ila ghafla niliona anapachangamkia sana mule ndani. Kipi kitaendelea sehemu ya 4? Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 3. Imesimuliwa nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito.
Na kuleta kwenu na Simulizi Club. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe chaneli hii ya Simulizi Club ili kuendelea kupata uhondo wa simulizi hii na zingine zinazokuja. Nikutakie ufuatiliaji mwema.